Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 16, nataka tuanzie pale.
Wafalme wa Kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 16. Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake.
Naomba wanawake wawili makahaba, mfano. Okay. Njoo mfano. Njoo na wewe njoo, mbona cheka? Okay. Hawa ni wanawake wawili makahaba, mfano. Sio makahaba hawa ni mfano, amen. Kwa hiyo huyu ni kahaba na huyu nini?
Ahab.
Mfano, lakini sema mfano.
Na mwanamke mmoja akasema,
Na mwanamke mmoja akisema labda huyu,
"Ee Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja
Bwana wangu. Mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja.
moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani.
Nami nalizaa, niko pamoja naye nyumbani, kazaa mtoto.
Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu,
Huyu kazaa. Okay.
kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa.
Ndio. Na huyu baada ya kuzaa siku tatu na mwanamke akafanyaje? Akazaa. Wapangaji nyumba moja.
Na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu.
Hiyo nyumba tunakaa watu hawa wawili. Wote tumezaa watoto. Watofautiana siku ngapi? Tatu.
Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia
Mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku.
usiku.
Rudia tena, mtoto wa mwanamke huyu.
Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia.
Praise God.
Amen.
Tabia yake ni kulala vibaya. Sasa mpata mtoto kwa tabia ya kulala vibaya akamlalia. Bwana pewe sifa.
Amen.
Kama una tabia ya kulala vibaya, unaweza kukuta umelalia biashara yako, umelalia ndoa yako, umelalia kazi yako, natural behavior. Kwa hiyo akamlalia nini? Akukurekebisha tabia mapema. Kazaa mtoto ana tabia ya kulala vibaya, natural behavior, akamlalia mtoto akafa. Soma.
Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini.
Huyu mama ametulia, amelala. Amen.
Amen.
Adui hajawahi kuiba ukiwa una macho anasubiri umelala. Akaja akachukua mtoto wake, chukua. Uiweka, Uiweka chini.
Akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu.
Sasa na huyu kwa sababu ya usingizi, natural behavior. Praise God. Amen.
Amen.
Natural behavior. Kuna watu mnaibiwa kwa sababu mnalala usingizi. Natural behavior. Baada ya amelala, huyu kachukua mtoto wake mzima wa huyu mama akamwekea mfu. Endelea.
Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa.
Huyu mama anaamka kumnyonyesha mtoto, kumbe amefanyaje?
Amekufa.
Amekufa.
Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe si mtoto wangu niliyemzaa.
Alipomtazama sana, alipomtazama, my God, my God, my God. Read it again. Na alipomtazama, na alipomtazama, na alipomtazama, na alipomtazama sana, kumbe sio mtoto wake aliye sawa.
Sana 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 mzaa.
Who's the mother of the living child? Amen. Na alipomtazama sana, alipomtazama sana, si mtoto wake aliyemzaa. Asingemtazama sana, angeweza kuzika akijua ni mtoto wake. Angemkumbatia akijua mtoto wake. Angekaa naye akijua mtoto wake. Angefanya msiba akijua mtoto wake. Kumbe mtoto amebadilishwa. Praise God.
Amen.
Kuna watu wengine mko hapa, biashara ilionayo ile inayo struggle inayokufa kufa sio ya kwako, imebadilishwa. Amen. Kazi ile inayokufa kufa sio ya kwako, imebadilishwa. Ndoa inayoishi nayo sio ya kwako, imebadilishwa. Utakapoitazama sana utagundua this is not my marriage. Alipomtazama sana, inawezekana mpaka kwenye mazingira unaona ni mazingira yako sawa sawa, ni mazingira sahihi, haujayatazama sana. Utakapoyatazama sana utagundua kwamba this is not my life. Oh my Jesus. Oh my Jesus. Kuna watu mko hapa mmebadilishwa maisha. Mmepewa maisha sio ya kwenu. Mmepewa kazi sio ya kwako. Mmepewa vitu visivyo vya kwenu. Bwana pewe sifa. Unanisikia? Alipomtazama sana akasema huyu sio mwanangu.
Kuna ukijiangalia kusema hii ndoa yangu sio hivyo. Hii sio ndoa yangu naifahamu. Huyu sio mume wangu nayemfahamu. Huyo sio binti yangu nayemfahamu. Hii sio biashara yangu nayoifahamu. Hiyo sio kazi yangu nayoifahamu. Hii sio sifa yangu nayoifahamu. Utakapotazama sana utasema this is not my business because I know. Ukijiangalia kwenye level unasema una level ya kufanya biashara kubwa, lakini unauza genge la 10,000. Unasema this is not my level. Kuna kitu kimewekwa hapo.
Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wake ndiye aliyekufa.
Ndio.
Na mwenzake akasema,
Ngoja ngoja, sio hivyo.
Sio hivyo, mtoto wangu ndiye huyu aliye hai, wa kwako ndiye aliyekufa.
Nasikia hivyo. Nasikia hivyo. Kuna watu wanaenjoy maisha yako. Amen. Wana drive car, wanatembea kwa mguu. Unakaa kwenye nyumba nzuri, unapanga. Wanaume wazuri, wewe hujaolewa. Wamezaa watoto, wewe hauna. Amen. Wanaishi maisha mazuri, wanaishi mabaya. Ukijiangalia kumbe sio maisha yako. Mwanao maisha yako yamebadilishwa. Tena wanasema sivyo. Sisi ndio tunastahili huyu aliye hai. Wewe mwenye aliye hai unastahili aliyekufa. Bwana asifiwe. Endelea pastor. I'm coming.
Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Ndipo mfalme akasema,
A wise man.
huyu anasema mtoto wangu yu hai
Huyu anasema kwangu yu hai
na mtoto wako amekufa.
na mtoto wako amekufa.
Na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu.
Na wewe sasa sivyo hivyo. Ndio.
Mfalme akasema, nileteeni upanga.
Nileteni upanga. Tunataka tujue ni nani mwenye mtoto aliye, who is the mother of a living child? Who is the mother of a living child? Tunataka tujue ni nani mama ya mtoto aliye hai. Kujua mama wa mtoto aliye hai must be a wise man. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kumjua mama wa mtoto aliye hai lazima awepo mtu wa Mungu mwenye hekima na maarifa. Bwana apewe sifa. Atakayeweza kukwambia ni nani mama wa mtoto aliye hai. Basi.
Wakaleta upanga mbele ya mfalme.
Ndio.
Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu.
Sasa huyu si ndo sikia sasa, sikia. Huyu si ndo amekufa jamani. Sasa tunataka tumalize biashara hii. Huyu si wa kwako mtoto eh? Si wa kwako eh? Sasa tunafanya hivi. Leta upanga. A wise man. Leta panga.
Upanga.
Tumchinje huyu mtoto vipande viwili. Kila mtu achukue kipande. Amen.
Amen.
Sikia.
Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, "Ee Bwana wangu, mpe huyo mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe."
Akamwambia mfalme. Ndio. Akasema huyu mama akasema mfalme, kuliko kumuua mtoto nasikia uchungu. Basi mpeni huyo mama. Mpeni huyo.
Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe.
Huyo akasemaje?
Asiwe wangu wala wako, akakatwe.
Praise God.
Amen.
Huyu mama amesema basi kuliko kumkata tumpe yeye. Amen. Huyu ambaye kumbe ni jambazi anasema tukate nusu nusu, tufiwe wote. Praise God.
Amen.
Tufiwe. Tufiwe.
Wote.
Kuna watu wakitazama anataka mfiwe wote. Praise God.
Amen.
Wote mkose. Yaani kazi ipo na ya kwako, yaani mfiwe wote. Kila anayesema mfiwe wote haitakuwa kwako.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wanasema mfiwe wote, muharibikiwe wote, mkose wote.
Wote. Wote.
Nasema wewe hautakosa.
Amen.
Endelea pastor.
Ndipo mfalme akajibu akasema,
Mfalme, a wise man.
mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake.
Mama sikia. Amen.
Amen.
Kwa majibu yale uliyoyajibu, Huyu mtoto aliye hai ndo mhusika. This is the mother of a living child. You are not the mother of a living child. This is your child. Amen. This is the mother of a living child. Praise God. Umekuwa ukimshikilia mtoto aliyekufa kwa muda mrefu, kumbe sio wa kwako. Ulihitaji wise man haja kubadilishia mtoto, akupe mtoto aliye hai. Nimetumwa siku ya leo kukupa mtoto aliye hai. Kila aliyekufa unamrudisha kwao. Mtoto aliyekufa anarudisha kwao.
Oh, yes.
You gave a living child, a living child.
Amen. Amen.
Umeshikilia ndoa iliyokufa muda mrefu, watoto waliohangaika muda mrefu, biashara iliyokufa muda mrefu, afya iliyokufa muda mrefu. Hiyo afya sio ya kwako. I'm a wise man. I'm here like Solomon to change your daughter, to change your child, to change your child, to change your child.
Amen. Amen.
That is not your child. That is not your child. That is not your child anymore. Yule mama alimbeba mtoto kwa siku kadhaa. Alilala naye kitandani. Amekaa naye chumba kimoja, kitandani kwake amekaa naye, kumbe sio ya kwake. Inawezekana uko hapa unabeba biashara chafu inayokufa, kumbe sio ya kwako. Umebeba maisha magumu, sio ya kwako. Umebeba ndoa inayoharibika, sio ya kwako. Leo nabadilisha, I'll give you a living child.
Amen.
Living child.
Amen.
Living child.
Amen.
Living child.
Amen.
A living child. A living business.
Amen.
A living marriage. A living career.
Oh, Jesus.
A living child. A living life, a living business, a living ministry, a living child. Receive living child.
I receive.
Hallelujah. Praise God. Nimetumwa leo kukupa biashara iliyo hai, mtoto aliyo hai, ndoa iliyo hai, kazi iliyo hai, maisha iliyo hai, afya iliyo hai.
Amen. Amen. Amen.
Nakupa afya iliyo hai, mahusiano iliyo hai, sio mahusiano ya kufa kufa.
Amen. Amen.
A living child, a living child, a living child, a living child, a living child.
Amen. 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 Amen.
Receive living child.
Amen. I receive